Mbunge Esther Bulaya amezindua rasmi mashindano ya Bulaya Cup 2023 kwa timu za wasichana na wavulana kwa wilaya ya Bunda, ambapo mashindano hayo yatajumuisha zaidi ya timu 20. Katika ufunguzi huo, timu ya wasichana ya Bunda Queen imeshinda kwa goli 3-0 dhidi ya timu ya wasichana ya Bunda Girls, mchezo uliohudhuriwa na mdhamini wa mashindano hayo Esther Bulaya pamoja na viongozi wa soka mjini Bunda. Mara baada ya mchezo wa ufunguzi kukamilika, Esther Bulaya akajibu maswali ya waandishi wa habari waliotaka kufahamu maoni yake baada ya kuanza kwa mashindano hayo.
Kwa kweli kwanza mchezo mzuri. Nadhani mmeona ni namna gani wilaya ya Bunda na mkoa wa Mara kwa ujumla vipaji vya soka la wanawake. Na mmeona hapa kati ya Bunda Queens na Bunda Girls. Hawa ni mabinti wadogo, wengine wako form 1, wengine wako form 2. Wanasoma lakini unaona wana malengo, wana kitu wanakitafuta kupitia keria yao ya michezo. Sasa mashindano kama haya sio tu kujifurahisha michezo, lakini sasa hivi michezo ni ajira. Na kati ya hii timu ambayo imecheza hapa Bunda Queens kuna wachezaji wako timu ya taifa. Sasa unaona ni chachu pia kwa Bunda Girls na watoto wengine wa kike kufanya jitihada ili waweze kwanza kufikia malengo ya kucheza ligi kuu ya wanawake, lakini pia kufikia malengo ya kucheza mpira wa kulipwa nje ya nchi na ndani ya nchi, amini nikimaanisha pia klabu kubwa ambazo watu wanaziona leo hii kama Yanga, Simba, maybe Azam na Singida. Lakini unaona kabisa hawa watoto wanapocheza na kiwanja kama hiki, unaona malengo yao hawa ni kucheza soka la kimataifa. Kwa hiyo mimi kama dada yao, kama mama yao, lakini kama mbunge wao na mpenda michezo, mimi huu ni mwanzo tu, na unaona wananchi wa Bunda wanapopenda michezo. Umeona hapa uwanjani si vijana, wapo kina mama na wapo pia wazee. Kwa hiyo nitoe pia wito michuano kama hii iendelee. Na vipaji siku zote vinatafutwa huku kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, na hata wachezaji wakubwa walianzia kwenye michuano ya chini wakaonekana, wakafika huko walikofika. Kwa mimi ni waase tu wachezaji kuweka jitihada kwa kile ambacho wanataka kukifanya, sababu siku zote mtu unafikia malengo yako ukiwa na nidhamu, ukiwa na bidii na kujituma zaidi. Ukifuatilia historia ya kina Ronaldo, ya kina Messi, ya kina Drogba, unaambiwa wenyewe wanaenda kwenye mazoezi na wenzao, lakini wanakuwa wa mwisho kutoka uwanjani. Kwa hiyo wanakuwa na mazoezi ya ziada. Au unamkuta wa kwanza kufika kwenye mazoezi na ule muda wa mazoezi wa wote wakiwepo, wanafanya mazoezi na wenzao na vile vile wanakuwa wa mwisho kuondoka. Kwa hiyo ukiweka malengo na kutafuta skills za ziada mbali ambazo mwalimu anakupa, unatimiza malengo yako.
Sawa sawa. Mara nyingi tumezoea mashindano kama haya yanakuwa na vijana, yaani mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, lakini kwako imekuwa tofauti kidogo, umeamua kuweka na watoto wa kike. Hii hapa ulitazama nini? Yaani kuna gap uliliona au ni nini?
Kama umeona ukiangalia sasa hivi hata vilabu vyote vya ligi kuu ya wanaume ili waweze kushiriki michuano ya kimataifa lazima wawe na timu ya wanawake. Kidunia pia unaona FIFA, lakini huku kwenye Afrika unaona CAF. Wote sasa hivi akili yao ni kuhakikisha pia soka la wanawake linainuliwa. Kwa hiyo tunapozungumzia 50-50 kwenye uongozi, 50-50 kila mahala, mpaka kwenye football. Sasa huwezi ukafikia malengo ya vilabu kuwa na timu bora za wanawake kama hizo jitihada zisipoanza huku chini. Kwa hiyo huku sasa ndio tunaweza kupata timu bora ambazo zitaenda kushiriki kwenye vilabu na matokeo yake kwenda kushiriki kimataifa. Kwa hiyo mimi nikasema Esther Cup ya miaka mingine kulikuwa kuna football ya wanaume peke yake. Sasa kama sasa hivi wanawake na wenyewe wameona football ni sehemu ya ajira na unawaona wako determined, kwa nini isiwepo football ya wanawake? Na hasa ukizingatia mkoa wa Mara wapo wachezaji wa wanawake wanaocheza kama ligi mbalimbali, lakini wapo mpaka timu Timu ya taifa. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutengeneza watoto wengi wa kike ili tuweze kuwa na timu bora zaidi ya timu ya taifa ya wanawake. Na wengine walikuwa wanafikiria labda leo Bunda Girls wangeondoka na goli 6 na goli ngapi na mbali ya weather iliyopo, lakini kwa kweli wamepambana. Kwa hiyo na Bunda Queens nao wamekutana na changamoto. Inawezekana walikuwa wanajua wale sisi tutawatandika goli nyingi, lakini all in all wote wamecheza vizuri. Bunda Girls wana cha kujifunza kwa dada zao, na Bunda Queens wana jukumu la kuendelea kutoa motisha kwa watoto wa kike wengine wao kama timu mama ya mfano.
Peter Magwe ni katibu wa mbunge Esther Matiko, naye anaeleza kuna la kujifunza kupitia kwa mbunge Esther Bulaya, kwani ameonyesha kukuza vipaji kwa vijana wa Bunda na kusema kuwa mchezo wa mpira ni ajira kwa vijana wengi wa mkoa wa Mara. Mashindano ya Esther Cup 2023 yatadumu kwa muda wa mwezi mmoja, huku gharama za mashindano hayo zikitajwa kuwa ni zaidi ya milioni 20 kutoka mfukoni kwa mbunge Esther Bulaya.
Jambo la kwanza ni nipende kumpongeza Mheshimiwa Bulaya kwa maandalizi. Haya mashindano huwa yanafanyika na kila mtu yoyote yule anaweza akaanzisha tu haya mashindano, lakini anakuwa na utofauti kuanzia tu ile kwenye maandalizi ya mashindano haya. Ni maandalizi ambayo yameonekana kabisa yakiwa yana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba yanakwenda kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo ndani ya wilaya hii ya Bunda. Lakini tofauti na hivyo kumekuwa na ufunguzi wa kiutofauti. Mheshimiwa Bulaya amekuwa na ubunifu ambao nimeuona ni wa kiutofauti, na ili niseme tu kwamba sasa hii ninaenda kukopi na kupesti kwamba tumezoea ufunguzi huu ukiwa ni ufunguzi kwa michezo ya wanaume, hasa hasa ikiwa imelenga zile timu ambazo ni kubwa sana, lakini yeye ameileta kiutofauti kwa kuwa na ufunguzi kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa watoto wa kike. Hii imekuwa ni ya kiutofauti na ya kiupekee, lakini ufunguzi huu umekwenda kuonyesha vipaji vya watoto wa kike ambao wanapatikana ndani ya wilaya ya Bunda. Leo tumeshuhudia Bunda Queen na Bunda Girls, lakini ukienda kuangalia mchezo ambao umechezwa hapa kwa timu ya Bunda Queen, ni dhahiri kabisa kwamba Mheshimiwa Bulaya amekuwa akizilea hizi timu. Timu moja kutoa wachezaji 8 kwenda kwenye timu ya taifa si jambo dogo, na wala si jambo ambalo limekuwa ni la siku moja ama la siku mbili. Kwa hiyo amekuwa ni mlezi, amewalea watoto hawa mpaka kufikia kiwango hicho cha Bunda Queens kutoa wachezaji 8 kwenda kucheza timu ya taifa ya Serengeti ya taifa ya kwetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Matiko, sister, ili na sisi tutakwenda kulianzisha kule kwetu Tarime. Lakini jambo la tatu ambalo ningependa kulisema ni kwamba hiki ambacho kimefanyika hapa kinaweza kikaonekana kama ni kitu kidogo kwenye jamii. Tayari wameondoka na kitu kingine ambacho ni cha ziada katika maisha yao. Wengine wanaweza wakasoma, kwa sababu safari ya masomo sio safari ya kwenda wote mtafika katika ile safari. Kuna wengine wanaweza wakaishia njiani kimasomo, lakini kwa sababu wana kipaji, basi miguu yao itakwenda kuwalipa. Hiyo miguu ndio itakuwa ajira yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Bulaya pia anawaendeleza kimichezo, kielimu, lakini pia anawatengenezea uchumi wao wa maisha ya baadaye. Kwa hiyo jamii yetu inatakiwa kusapoti mambo kama haya. Inatakiwa pia hata watoto wetu wa kike huku nyumbani. Tunao watoto wa kike huku nyumbani wenye vipaji, lakini kulingana na tamaduni zetu na jamii zilivyozoeleka, inakuwa ni jambo gumu sana mzazi kumruhusu mtoto wa kike kwamba anakwenda kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuasa wazazi wetu kwamba michezo hii ni ya wote, hakuumbiwa mtoto wa kiume wala wa kike. Hata watoto wetu wa kike tuwaachie waje waendeleze vipaji vyao, maana itakuwa ni sehemu pia ya maisha yao kiuchumi hapo baadaye.